Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, leo niko na wasichana wetu wawili hapa, Ivano TV na Susan Elian. Na today guys, tunataka tuongelelee topic yenye na trend kwa mitandao, topic ya Nyako na Lulu Hassan. Guys, tafadhali karibuni sana. Karibuni Susan, karibuni Ivano.
Hello, hello guys, karibuni sana kwa show yetu. Tafadhali make sure umelike, umeshare. Yeah, I'm Susan Elian.
Guys, I'm the Ivano na leo topic ya leo ni Mofaya. Tunaongelelea kuhusu watu wenye wamekuwa wakitetemesha TikTok, ambapo tuko na Nyako the Pilot na bado tuko na Kibe na tuko na jamaa mwingine hapo. Ya, karibuni sana.
Thank you. Thank you guys. As you have heard, tunaongelelea Nyako na historia ya Kibe, tunaongelelea Nyako na story ya Lulu Hassan, and then kuna mediator ambaye anaitwa Peter Kioi. This guy amekuwa akitrade sana kwa hii mitandao, na wakati wowote TikTokers ama celebrities wako na differences, wanga anakam kama lawyer na anakuja ana nini sanity. So guys, wacha tuanze na hii story ya Andrew Kibe kabla tujaenda kwa Lulu Hassan. There was a time foot soldiers wa Nyako walikuwa wanatembea tembea kwa mitandao wakakuta Andrew Kibe ametoa content kuhusu Nyako akisema ya kwamba huyu mwanamke anajiita president wa young TikTokers ama wa young sijui what, na Andrew Kibe alikuwa so bitter about it na akaweza kushangaa kwa sababu Nyako hana ile nguvu, ameingia tu kwa mitandao juzi, hana bado ile fan base yenye ya kumfanya ajiite president wa sijui young sijui what. Unaona, yeye mwenyewe hata kiatu ya Kibe hawezi funga, hivyo ndio Kibe alisema. Hata fudhi za Andrew Kibe akipata zimeanguka chini, ana hata ile nini ana hata afai hata kufagia, hayuko worth bado, hayuko worth kujiita hiyo jina. Unaona, na hiyo story wakati ililand kwa masikio ya Nyako, Nyako alikuwa so bitter, alikuwa na hasira na akareact na akamvuruga. So guys, sijui kama mlisikiza hiyo story.
So guys, tulisikia hiyo story na Nyako the Pilot ako Europe, eh? Na Kibe ako US.
Mm-hmm.
Peter Kioi ako pale Kenya, anajulikana kama peacemaker wa TikTok na Nyako anajulikana kama president of Young TikTokers. Na yeye alisema mtupe hiyo opo. So guys, just relax and enjoy our show. Thank you.
Sasa mkisema tutupe opo na ndio na rekodi nayo. Ah. So guys, leo tunaenda na trend. Leo tuongelee mambo ya Gulf. So karibuni sana. Kitu ya kwanza according to me, I guess mtu unafaa kuenda kulingana na rika yako, kulingana na age yako, si ndio?
Yes.
Even mimi venye niko saa hii siwezi jiita president eti, siwezi ona saa hii wale wanaitangwa scout, wale wa primary, siwezi ona wakimarch pale alafu mimi nijiite president of the scout. Itakuwa ni kama naingilia mahali si like itakuwa nimeoverdo sana. So Nyako kusema the president of young TikTokers, si, mi for me naichukulia kama content. Manake tukiangalia Nyako rika yake, angetuwekea hata kijana wake, tuseme huyo kijana wake ni president of young, tutakubali. Lakini sasa Nyako atakuwa president aje wa young people na yeye already ni mtu mkubwa, mtu mature. Kitu kingine nimenotice na Nyako anakuanga sympathy seeker sana sana sana. I don't know kama mshai notice hivyo. Nyako ni mtu atakutusi leo na ukireact, like ukireact kwa matusi yake, ata act as if ni yeye ameatakiwa, even atalia, ataekelea magonjwa. Oh, unajua niko mgonjwa, niko nakufa, and hiyo inakuanga sympathy seeker. Sasa ni wale watu wa kusympathy seeker, like mtu anakutendea kitu mbaya na hataki ureact, mtu anakutendea kitu mbaya na anataka uassume it's okay. Okay, tunakumbuka Nyako was the first person alianza kubody shame wa Hawa watu wenye anajiita president wao, hawa watu young. Nyako alishai body shame Aziad, ambaye Aziad hakureact, alinyamaza. Alibody shame mingi Baba Talisha, alibody shame mingi Becky, alibody like hao my young TikTokers wengi aliwabody shame wengi sana. And then juzi nikashangaa wakati Lulu alikuwa pale live. Actually Lulu alikuwa live and then unaona watu wa comment section kwenye wanaandikanga "Oh, address Nyako," and then Lulu akauliza, "Who is Nyako? Unamjua?" Sultana akasema achana na huyo, hata simjui. Lakini Sultana ana hizo macho ine zako hapo anajifanya kipofu, alikuwa anasoma comment. Ndo akasema shosho, na Lulu akarudia kusema ni mshosh. Yeah, alikuwa anasoma comments. Nyako vile aliona hiyo kitu aliuliza Lulu, "We ni mwanamke public figure wa Kenya, unajulikana sana, lakini una body shame wanawake wengine na unafaa kuwa example." So mimi nilijiuliza kwa akili yangu, ah, kumbe Nyako anajua watu wakubwa wanakuwa example ya kuheshimu wanawake wengine, venye yeye huwa anawachambua huko akiwa body shaming watoto wadogo wadogo. So vitu zingine zinakuanga tu kwangu zinakuja kama clout chase, kusympathy seek, na at the end of it anaanza kuambia Lulu Hassan eti yeye ni mgonjwa ndio sababu anakaa mzee. Kwani ugonjwa inaletanga uzee? Okay, ugonjwa inaletanga uzee. Lakini si kuna yule kijana mkubwa, tunaona huyu ni mama amekomaa, ni mama machua. Sasa kuna mtoto mkubwa wako sijui aliturn 18 alafu unasema eti umezeeshwa na ugonjwa. Mimi haiku make sense. Kwangu ni sympathy seeking, sijui clout chasing, vitu mingi. So guys, karibuni sana.
And then kuna kitu umetaja hapa, umesema ukishamwattack vizuri na ingie, Wanga anasema ati anakufa, ati ni mgonjwa anakufa. What do you mean by that?
And then wakati huo jamaa alireact, Nyako aliingia live analia. Sijui kama uliona video ikitrend analia, "Oh, mimi ni mgonjwa, karibia kukufa, sijui nini." Hata hii ya Lulu Hassan alifanya hivyo. After kutusi Lulu Hassan, of which mimi ilinibore sana. Lulu Hassan ni role model wa wengi sana. Mimi kwanza msichana wangu akiamka aniambie, "Mom, when I grow up I want to be like Lulu Hassan," nitampigia makofi na hata nimpigie magoti nimwambie Mungu timiza hii maombi. Lakini mtoto akisimama aniambie, "Mom, when I grow up I want to be like Nyako," nagonga teke kanaanguka huko. So anafaa aheshimu Lulu. Ni mwanamke ameheshimiwa sana. Amebembelezwa na Peter apologize. Alianza ile kulia akisema yeye anakuanga mgonjwa, vitu kama hizo, hata anangoja kifo. The same thing, yeah. So hiyo ndio inataka kusympathy seek. Atakukosea na akiona watu ni kama Nyako ni the kind of person mwenye anatakaga kila kitu akisema watu wasimame na yeye. Akifanya kitu aone watu hawajamsupport, ana reacting na kusympathy seek ndo mumuhurumie, mrudi side yake. Hiyo ndio alifanya kwa Lulu Hassan. Akiwa live akitusi Lulu Hassan, watu wengi walimuingililia, walimkataza hivyo hivyo. But wakati aliongeleshwa akaambiwa apologize, pia yeye aliona amekosea, but haku apologize direct, alirudi kwa njia ya kulia. "Wewe unajua mimi nakuanga hata mgonjwa, naomba Mungu anipee wisdom, sijui nini." Like hivyo sasa. Atakangi watu wa react, anatakanga everything anafanya watu wakubaliane nayo. Yeah.
Yeah, so guys, mmesikiza vile Susan amesema na mimi nita make statement yangu. Okay. Andrew Kibe, the reason why Andrew Kibe anasema hawezi kuwa kama Nyako ama Nyako hawezi jiita the queen ama president wa young sijui TikTokers ama young sijui online sijui what. Kibe anakataa kwa sababu ya nini? Roho ya Nyako ni ndogo sana. Nyako ajui kustand matusi. Najua Simba, wewe kama mfalme unafaa kutupiwa mawe kutoka both side na uweze kustahimili. Andrew Kibe akisha kuattack ama akisha kukuita majina mzito mzito, uanga ajui kurudisha. Hakuna siku utakuta Andrew Kibe amekuchamba alafu ameapologize. Andrew Kibe kitu kishatoka kwa mdomo imetoka. Akikuita slippers wewe ni slippers, akikuita shosh wewe ni shosh. Unaona? Lakini Nyako yeye unaonanga in most cases anapotoa maneno yake kwa mdomo, baadaye anakujanga na regret na anaanza kulia na anaanza kuapologize. That means hakuangi amefanya research. Yeye huongea tu kwa sababu aongee, lakini sisi tu watu wanamuelewa kwa sababu ya nini?
Kama vile Susan amesema, anasema yeye ni mgonjwa na anakufa, so I think anahitaji hiyo attention. Ukiona mtu anaamka usiku mapema saa 10 ako online the whole day, ako online. So huenda ikawa labda hiyo kuchamba watu ama hiyo kuongea ndio inamfanya akuwe sawa. Asipoongea ama asipoingia online labda hawezi lala. Hiyo ndio labda inampea amani. Haya guys, tukitoka hapo, mi niingie sasa kwa hii story ya Lulu Hassan. Lulu Hassan, kama vile Susan amesema, dream ya kila mzazi ni mtoto wake akuwe kama Lulu Hassan. Manake ule madamu ukimwangalia ni kielelezo kwa wengi, anavutia, akiongea anachunga maneno yake, na wakati aliongea, ukiangalia hata we mwenyewe, nimeona hizo videos, ni message, hata aliuliza ni nani, na yule madamu akamjibu na akarespond tu, na ilikuwa tu hivyo. Lakini kwa sababu sisi kazi yetu sisi kama content creators, we make content out of content, tunahitaji vitu kama hizi. Mchambane huko tupate content, muende mfanye mambo makubwa tupate content. That is sasa hao ndio sisi, unaona. So hawa wakina Nyako ndio wanaleta content, wanafanya watu wanapata content. Hata ukiangalia watu wengi wenye account hazikuwa zina grow, kuna watu walikuwa wanaposti matako, wanaposti vitu kubwa kubwa kwa mitandao, wanaposti hata wakiwa uchi, lakini video zao kwa TikTok hata hazipati views. Lakini wakati wanaenda pale kwa Nyako, kila mtu anaomba tu, "Oh Mungu please, naomba please, tafadhali leo wacha nikamate samaki kubwa. Oh God, oh Mungu, ingia tu kwa Nyako, tukanane kabisa, ni record ndio niende ni post kwa account yangu." And then there you are, unasikia boom. Nyako anaanza kusema kinembe inalipukia ndani, nothing can replace boro. Yani ana maneno kubwa kubwa na una record sasa, unaambia, "Oh Mungu, ah, thank you God for answering my prayer." Sasa watu wanapata, ukienda kupost kwa account yako, my friend, followers, watu my likes nyingi zinakuja. So these people are content creators. They make content out of content. They make us to get content. Unaona? So mimi naweza nikawasema tu mwache mumuelewe tu hivyo venye ameapologize na amefanya nini, mumuelewe ama ni aje, Ivano?
Okay, on my side, najua hapa kwa comment section na for our audience wenye wana watch hii video, I know kuna team Nyako, kuna team Kibe, kuna team Peter, kuna team Lulu Hassan. And guys, first of all, kama kuna mahali mnaona tunakosea, tunaomba tu mtusamehe. Sisi ni watu wenye tunapenda kusamehewa, kwa sababu sisi hatuletangi vitu zenye sisi tunapenda, tunaletanga zile vitu nyinyi mnapenda, unaona? So kama kuna mahali tunakosea, tunaomba mtusamehe. So for me on my side, I can say maybe mkiona Nyako akikuja live saa zingine na maybe ako na some kind of matusi, maybe like let me just use an example of Kenyans in Gulf countries. Utapata kuna watu wenye wanapitia mengi, watu wenye wanasumbuliwa na bosses wao. So utapata huyo mtu the moment anaenda live, ana meet na Wakenya wenzake, maybe wako Kenya, wako Gulf, wanaongea. Unapata maybe kama alikuwa na depression kidogo, hiyo depression inakuwa relieved wakati ambao anaingia TikTok. The same applied to Nyako Pilot. Maybe what I can say, maybe Nyako saa zingine, unajua saa zingine you have to fake while you are going through hell. Yani you have to fake ndio usionyeshe watu kama unakaa maisha mabaya, lakini unakuwa na depression, unajiuliza why am I passing all this? So maybe Nyako anakujanga live wakati ambao maybe ako na depression, anataka kuona Wakenya wenzake hapo, anataka aongeleshe Wakenya wenzake hapo. So that is what I'm thinking if I'm not wrong. Alafu kitu ingine, unajua sasa Kibe na yeye, I'm sorry guys, najua mtarusha mawe. Kibe na yeye ni mtu anadealingi na ma celebrities. If at all you guys mnakuanga mkifollow nani Kibe, Kibe anaweza chambua wale watu, sijui kama mnaonanga maybe anachambua akina Tufukuswe, unaona anachambua kina Diana Bahati, Eve Mungai, akina Akothee, akina Therese, eh? Hao watu yani celebrities, ama maybe mtu akifanya birthday anamfanyia video, anariatia hiyo video ya huyo celebrity. So mimi sioni makosa ya Kibe hapo, kwa sababu anatafuta unga vile mtu mwingine yeyote anatafuta unga. Alafu guys, kitu ingine, Peter nimemuappreciate sana kwa sababu he has played a very major, yani amefanya vizuri kuomba msamaha on behalf of Nyako, kwa sababu anaona kweli hapa Nyako alikosea sana kutusi nani Lulu Hassan. Na pia mimi nilikasirika sana wakati ambao Nyako aliingililia Lulu Hassan mpaka anamwambia unadhani sijui Uislamu ni nini? Nilikuwa nadhani Waislamu wanaheshimu sijui nini. Wewe Lulu Hassan nikome, mimi niko Europe, eh? Niko Europe, si uko Kenya, eh? Na I was like, okay, uko Europe. Uko Europe juu maisha ya Kenya ilikushinda ama what do you mean? Yes, uko Europe. Lulu Hassan ako Kenya, but yeye ako kazi. In fact, Lulu Hassan analipwa pesa mingi sana, na Lulu Hassan hajawahi kuwa na show off, hajawahi kuwa na grudge na mtu. Na tena Lulu Hassan hakukuwa na makosa yeyote. Lulu Hassan alikuwa tu kwa nini? Alikuwa tu kwa live, of which Lulu Hassan hajawahi ingia live tena, so ajui mambo ya live. Pia yeye alisema ajui hizi ni nini, ajui hii live ni nini. So Sultana kalikuwa pale kameketi wakiwa wawili. So kwa comment section kulikuwa address Nyako, address Nyako, Nyako anakuita, Nyako anakuita. So Lulu Hassan was like, ai, who is Nyako? So Sultana akamwambia ni Shush. Na yeye nani Lulu Hassan akasema ati Shush. So guys, comment section, they cooked that story, wakaitwist, wakaipika mpaka ikaiva. Team Nyako sasa wakapelekea Nyako story yenye imepikwa mpaka ikaiva, wakaenda wakamdanganya Lulu Hassan amemuita nini? Amemuita Shush, of which ilikuwa uongo. Na hata Lulu Hassan ajui Nyako, for real, Lulu Hassan ajui Nyako, sio mtu wa TikTok. Lulu Hassan ni journalist wa Citizen. Yeye kazi yake ni kukaa field kuangalia what is happening. So mimi naweza sema hapo. Alafu guys, kitu ingine, Kitu ingine mimi na comment section ndio wako na makosa, ndio walikosea kutwist story na kwenda kupeleka story vile haikukua. Yeah, that is my own opinion though. Yeah.
So mimi according to me, mimi hata sioni kama kitu ya social media mtu anafaa aichukulie personal sana, cause ukianzia watu wa comment section walikuwa wanataka something to laugh about, venye Jackson amesema, wengine hutafuta content hivyo, si ndio? And mtu akiingia kwa social media anaingianga na akili tofauti, nitaenda pale nitoe stress. Venye watu wengine huenda kulewa ndio watoe stress, kuna wenye wapati hizo pombe, mtu anaenda pale kutoa stress, kuangalia hizo drama. So watu wanaingia pale ku have fun peke yake. Pia Nyako mwenyewe akifanya show zake ni kuentertain watu, si ndio? Lulu akiingia alikuwa ameingia na ile account Citizen, so obvious walikuwa wameingia live.
Yes.
Pia hata si Lulu alikuwa ameingia peke yake, walikuwa watu wengi wa Citizen walikuwa wanakuja wanaongea wakienda hivyo hivyo. Lulu ni alikuwa amebaki pale na Sultan, so ajui hizo mambo, hata ajui anything. Aliulizwa swali akajibu venye alijibu, na watu walikuwa wanatafuta kitu ya kufurahia ama kuongea. So sioni kama kuna mtu anafaa kufeel vibaya vibaya. And you know kuna kitu inakuanga funny, sijui kama Ivano umenotice na fans, hata uko na fans unajua hiyo kitu. Fans watakuanzishia kitu kwa comment section yako, Ivano, Susan na Jackson wamesema, Jackson amesema, Susan amesema, hivyo. Hey, wani tena kwa Jackson waseme hivyo. Sasa wakati mtakuja nyinyi wote mugombane, ndio wataanza kutake sides. Ah, nachukia huyu Ivano sana, namchukia kwanza hivi anadibu, hata Jackson simpendi. Na ni wao walianzisha hiyo kitu. Hiyo ndio inakuanga furaha ya fans. And that's why unaonanga kuna hawa watu wakubwa wakubwa wasomangi comments. Juu ukisoma comments watawagonganisha, ataenda pale a create kaswido awagonganishe tena, a make sure amepika hii Hii vita amepika vizuri. So hizi drama za social media mtu uzichukulia serious ni hao watu wa comment section ama keyboard warriors, ni wao chukulia hizo vitu serious, na bado hizo vitu zinawapeanga wenyewe stress. Nyako ashaongea, hiyo imeisha, hata hajui kama Lulu aliona ama hakuona, hiyo ikaisha. But sasa kuna wale watu wa comment section wamebaki na hizo vitu, wamebaki na hizo machungu. Ah, Lulu aliitwa hii, Lulu aliitwa hii, Lulu aliitwa hii, na ni wao bado walileta hiyo vitu. So to me social media haikuangi, ukitake serious utakufa hata haraka sana. Social media to me naichukulianga ni kama kitu ya kuja tu kujiexpress, kutoa stress, kupass time and all that. But ukichukulia social media serious, hata masiku zako duniani zinaisha haraka sana. Yeah.
Thank you. Oh, mmesikiza kutoka kwa Susan vile ameexplain vizuri sana. Thank you, thank you, Susan. Okay, now Peter Kioi ni nani? Peter Kioi yeye huwa ndio ni kama vaccine ya hawa macelebrity watu wa TikTok, kwa sababu hawa macelebrity they can talk, they can shout, but they hawajui limit ya they don't know their limit. So Peter Kioi huwa anakuja na anamwambia enough is enough, hapo usipite, anawa balance, anawa balance. Kama huyu alikuwa amevuruga huko, huyu amevuruga huku, anakuja na poesha moto na anawauliza, wanasameana na maisha inaendelea, wanaanza tena kuongelelea kitu ingine. So Peter Kioi ana play role kubwa sana kwa hii mtandao. That is the only person mwenye nimeona ako na ile roho ya kukuja katikati ya masimba wakati wanaguruma, na anashikilia huyu, anasukuma huku, anasukuma huku, na anasema tulia, na anapoesha moto na inapoa. So the MVP must be respected. Peter Kioi, wakati utapatikana hapa hivi, Peter Kioi atakuja na atasimama katikati. Kwa hivyo hizi mdomo zetu wakati tunaongea, kama unajua vizuri wewe hujui kuchamba mtu, achana na TikTok. Toa content unanyamaza, wacha kuingia live kwenda kuchamba watu. So big up, big up Mr. Peter, big, big up, endelea hivyo hivyo. Kama ulimanage kufanya Nyako apologize, ulifanya kitu ya maana sana. Continue with your good job. Yes, thank you.
Okay, so guys, kwa wenye hawajui maybe wenye tunaongelelea, mnaweza enda pale kwenye TikTok mtafute Nyako the Pilot, Peter Kioi MVP, na Andrew Kibe na maybe Citizen TV ama Lulu Hassan. Hata hizo video saa hii zimetrend kwenye TikTok. Na guys, nimesema tafadhali, kama kuna mahali tunakosea, tunaomba tu mtusamehe na mtuambie video zenye mnataka maybe tufanye next. Comment hapa tu kwa comment section, mtuambie maybe next video we should talk about this, hata kama ni finances, hata kama ni business ideas, hata kama ni about health, hata kama ni about cooking, we shall do it for the sake of our audience. That is you watching this video. So guys, mimi sina mengi. Yeah, asanteni sana. I hope you guys you are enjoying our show. Yeah.
So guys, thank you sana kutuwatch, tunashukuru sana and mubarikiwe sana, and kama tumekosea mahali mtusamehe. Na vile nimesema, mkibeba mambo ya social media serious, wewe ndo utaumia. Hakuna siku content creators uko sana. Content creators hawajai kosana. Yes, watakosana, watasikizana na wanatafutanga. Hata sasa hivi venye tunaongea hivi guys, maybe Lulu Hassan ashatafutana na Nyako, washaongea, zao zimeisha. Nyinyi ndo mumebaki hapo ati oh, alikosea, alikosea, alikosea. Hiyo mambo tumalize. Hii ni social media, tunakuja huku kutoa stress. So usitake kitu serious, kitu ya hii social media usijaribu kuingiza na mashida za life yako juu unaweza faint. And thank you so much guys for watching.
Alafu guys, kitu
Yeah, thank you.
ingine yenye naweza sema, saa zingine maybe unaweza ona maybe natukanana na Susan pale TikTok Na maybe hata ujui tumeenda nyuma ya tent tukaongea. Sijui kama mnaonanga Bahati vile wanafanyanga ama maybe akina Diana. Like for example, Bahati akitaka kutoa ngoma mpya, wanaendanga wana delete kila kitu, wanasema ni wame unfollow huyu, wame unfollow huyu, eh? Ndio sasa wa seek people's attention, ndio sasa wakiweka hiyo ngoma yani ikuwe imetrend. So guys, msione ati watu wakikosana mwanze kusema oh, I didn't know. Hata mnaonanga akina nani ni Milly, akina Milly na Bahati, Wanafanyanga sarakasi zingine, lakini wao wanajua vile wanafanya. So guys, wakati ambao mnasema oh, wamefanya hivi na hivi, sisi tunakuanga tu tunakunywa soda mahali, eh? Tukigoja sijui niseme nini, lakini you guys, I hope mumeelewa. Yeah. Ni clout chasing guys.
And before tumalizie guys, Ivano ameongea hiyo kitu ya watu kuleta kiki ndio wafanye wimbo, wa drop wimbo. So guys, mnakumbuka msichana alikuja hapa anaitwa Adhiambo. Adhiambo alisema hakulipa kwa wimbo ya Adhiambo. I hope you guys mnakumbuka hiyo story. Sasa Adhiambo mwenye hakulipwa alikuja TikTok akiwa bugeni, already ametoa wimbo jana. So guys, mkiona vitu zingine zikitendeka kwa media, stay out of them. Yes, unaweza support yule mtu unapenda, but usiwahi take that thing serious. Ati huyu Bahati hajalipa wafanyikazi, huyu Bahati anakuanga unatusiana, unaenda huyu Nyako anakuanga huyu Lulu. Usiwahi take anything serious. Usiwahi. Kuna kitu inaitwa hapa clout chase. Inapikangwa, inapikika. Na ukiwa mtu akuchukulia mambo rahisi rahisi hivi, utaumia. Utaumia. Sasa msichana amekuja hapa sijalipwa na Bahati sijalipwa. Sasa ametoa wimbo. So ilikuwa tu kiki ya kutayarisha wimbo. So guys, hii social media support, yes, support everything you see, but usitake anything serious. Yeah.
So guys, I hope tunaendelea vizuri, tuna move vizuri. So hizo story vile mmeambiwa, kama kuna kitu yoyote mngependa tuongelelee hapo tu kwa comment section. Anything, we are here to talk about it. So tutamalizia show hapo, na kama vile mmesikia, naitwa Susan, huyo mwenye ako na pink, Susan Elian kila mahali.
Yeah.
Yes, na anajiita The Ivano TV kila mahali.
Okay guys.
Yes,
Alafu guys, in case uko na story yenye ungependa kushare na audience wetu, maybe unaweza taka tukuhost kwenye hii show yetu, we unaweza tafuta Susan Eliana ama Jackson 254, ama unaweza nitafuta, ama failure to that unaweza comment hapa chini kwa comment section, comment tu namba yako ya WhatsApp, tutakuja WhatsApp. Alafu tukishakuja WhatsApp, we normally delete that number from the comment section due to YouTube policy guidelines. So kama uko na any type of story, maybe ulirepiwa, maybe unataka kuencourage watu, kumotivate watu, maybe kuna kitu unataka usomeshe watu, maybe you want to talk about jobs, maybe you want to talk about Kenyans in Gulf, maybe you want to talk about toxic parents, kujeni tu mcomment hapo na namba zenu. Yeah.
Yeah, wale wa TikTok account yangu inakuwanga imefunguliwa for anyone. Nimekufollow, sijakufollow, unaweza nitumia message, itafika, nitaona na nitakujibu.
That is it.
That is it.
Okay guys, see you on the next video. Please don't forget to subscribe, share and comment. Mwah. Thank you guys, tunawapenda sana. See you next time. Mwah.
Penda sana guys. Love you so much, so much, so much.